Kwa majina naitwa Dr. Antidius John Mchunguzi, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Segerea. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa pesa ya tozo kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ujenzi wa majengo katika kituo cha afya Segerea. Na majengo hayo kuna jengo la kufulia laundry, kuna jengo la upasuaji theater, kuna jengo la mama na mtoto labor ward, na pia jengo la maabara na jengo la mionzi x-ray. Mpaka sasa majengo yote yameanza kutumika isipokuwa jengo la upasuaji ambalo linasubiria baadhi ya vifaa ili liweze kukamilika na kuweza kuanza kufanya kazi. Jengo la x-ray liko hatua za mwishoni upande wa vifaa. Mashine ya x-ray imeshafungwa, kilichobaki ni kukamilisha milango ambayo inahitaji lidi na milango ya shaba. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi hizo huduma zote zitakuwa zimekamilika na kituo cha afya Segerea kitaweza kufanya kazi kama kituo cha afya kilichokamilika. Katika wodi ya wazazi tumeweza kupokea vifaa, tumepokea vifaa kama vitanda, tumepokea mashuka, tumepokea baby cot zile za kuwaweka watoto au kumtoa mtoto theater kwenda labor ward. Lakini pia katika kuboresha huduma hiyo ya mama na mtoto, hii inaenda kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliona hilo na kuweza kutusaidia. Lakini pia licha ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, inaenda kuboresha huduma katika kituo cha afya Segerea na maeneo jirani.
Naitwa Rebeka Lioni. Kwa kweli tunashukuru kwa huduma, iko vizuri, nimepokelewa vizuri mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi nimekuja kujifungua, lakini ilikuwa sio lengo langu nijue nifike nijifungulie hapa, lakini namshukuru Mungu nimefika nikajifungulia hapa mpaka sasa hivi salama. Kama hivi labda unaweza ukafika ukawa na changamoto akakwambia nenda Amana, lakini kwa sasa hivi inawezekana. Kama hivi umejifungua hapa. Zamani ilikuwa ukifika hapa wanakuambia nenda Amana au nenda wapi, lakini ukifika hapa sasa hivi huduma hii tunapata, unaweza kujifungulia hapa hapa. Tunashukuru pia hata mama yetu kwa kutuletea huduma hii ambayo ameweza kutusaidia. Nilitegemea nitaenda huko nilikokuwa naenda siku zote, lakini imeweza kunisaidia huduma hii ya karibu. Tunamshukuru mama yetu.